Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kuna kupitio la kurasa za magazeti leo Mei 17, 2023. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff, ambapo kwa pamoja tutakupitisha kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo katika magazeti ya Kiswahili ya Tanzania siku ya hii leo. Karibu sana, na moja kwa moja nianze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi siku ya hii leo linaandika JK niliumia Membe kuhamia ACT mwaka 2020. Ikumbukwe tu Bernard Camillus Membe alihamia ACT Wazalendo mwaka 2020 na kugombea urais kupitia chama hicho. Lakini CHALAMILA makala mjadala. CHALAMILA makala mjadala, wadau waeleza sababu Rais Samia kufanya mabadiliko, mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo nao watajwa. CHALAMILA atua DAR na kufanya ziara ya kushtukiza Mwenge. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Shinikizo la damu tishio jipya kwa vijana duniani. Shinikizo la damu ni tishio jipya kwa vijana duniani. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 8 gazeti Mwananchi. Sura mbili mgomo wa Kariakoo. Mgomo wa Kariakoo kwa sasa umebeba sura mbili. Sura gani hizo? Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi siku ya hii leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi moja kwa moja nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo linaandika kishindo cha elimu, kishindo cha elimu, ufadhili wa Samia wapaisha vinara kusoma bure vyuo vikuu, ufundi wafufuliwa kisasa. Itaendelea katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 9, ukurasa wa 10, ukurasa wa 11, 12 pamoja na ule ukurasa wa 13. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Kariakoo bado msimamo ule ule, mgomo siku ya pili. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Hivi hapa vigingi 10 vya CHALAMILA DAR es Salaam. Vigingi gani hivyo? Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii moja kwa moja nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo siku ya hii leo linaandika vipaumbele vyatajwa kuboresha elimu. Vipaumbele vyatajwa kuboresha elimu. Utaisoma habari hii vyema ama kwa uzuri zaidi kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mpango ongezeni kasi kuhamisha wananchi Ngorongoro. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Wabunge, shule za serikali zifundishe kwa Kiingereza. Shule za serikali zifundishe kwa Kiingereza. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 18. Kwa nini wabunge wameona swala hili ni jema, shule za serikali za hapa Tanzania zifundishe kwa Kiingereza na kuacha Kiswahili? Utaisoma kwa undani habari hii kunako ukurasa wa 18. ZIPA yasajili miradi ya trilioni 105. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 19. Trilioni 1.1 kutumika miradi ya maendeleo, fursa mikopo elimu ya juu kuongezwa. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. Polisi yaonya vitisho madukani huko Kariakoo. Membe azikwa amwagiwa sifa za kiuzalendo. Membe amezikwa huku akimwagiwa sifa za uzalendo, kama vile ambavyo aliwahi kuwa mbunge, lakini vile vile waziri wa mambo ya nje hapa nchini. CHALAMILA atua DAR azuru soko la Mwenge. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. CHALAMILA ametua pale jijini DAR es Salaam, ndiye mkuu wa mkoa, lakini vile vile amezuru katika soko la Mwenge kwa kushtukiza kimagufuli Magufuli fulani. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. Nikiachana gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Majira siku ya hii leo linaandika serikali yahimiza dhamira ya Samia ni kuhusu ajenda yake ya kukuza biashara lakini vile vile yataka taasisi za udhibiti kutotumia sheria kukandamiza sekta binafsi.
Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Mdee ajibu mapigo ya maandamano Bawacha. Mdee amejibu bana mapigo ya maandamano ya Bawacha. Chalamila mguu sawa kutua Dar es Salaam kwa kazi. Tayari ameshatua Dar es Salaam kwa kazi. Hivyo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lipo nyuma kidogo na magazeti mengine ambayo yashazungumzia swala la Chalamila kuelekea pale katika soko la Mwenge na kufanya ziara ya kushtukiza. Lakini gazeti Majira mpaka sasa lina habari kwamba Chalamila mguu sawa kutua Dar es Salaam huku akiwa tayari ameshatua. Lindi ya zizima Membe akizikwa. Lindi imezizima Membe akizikwa. Ikumbuke tu Mtama, lile jimbo lipo ndani ya mkoa wa Lindi, hivyo wanalindi wamezizima kutokana na kifo cha mpendwa wao Bernard Camillus Membe. Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 4. Nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge siku ya hii leo linaandika serikali kuokoa shilingi bilioni 632.1 ujenzi reli ya mwendokasi SGR. Tanzania pekee Afrika Mashariki katika bei ya ushindani imeweza kutumia dola milioni 4.3 kwa kilomita moja, huku nchi jirani zimeweza kutumia zaidi ya dola milioni 7.6 kwa kilomita moja. Tangu kuanza kwa ujenzi huo mwaka 2017 hakujawahi kutokea ubadhirifu upande wa manunuzi katika ujenzi wa SGR. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Mamlaka iwashughulikie virusi wanaongoza mgomo Kariakoo. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti wa Machinga sauti ya mnyonge. Nikiachana gazeti wa Machinga nikamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari siku hii leo linaandika Dr. Mpango agongelea msumari. Dr. Mpango agongelea msumari, aitaka Ngorongoro kuongeza kasi uhamasishaji wananchi waliojiandaa kwa hiari kwa ajili ya kuhama katika hifadhi hii ya nchi ya Tanzania. Asema zoezi la uhifadhi na uhamishaji wa watu linapaswa kukamilika ifikapo Disemba. Imeandikwa habari hii vyema na kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari siku ya hii leo. Majaliwa JK waongoza maziko ya Membe Rondo. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana habari hiyo moja kwa moja nikamate gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru ukweli daima siku hii leo linaandika usalama saa 24, Kamanda Muliro awahakikishia wanaoendelea na biashara Kariakoo kwamba usalama utakuwepo na bado upo kwa masaa 24. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili katika gazeti Uhuru ukweli daima. Tuyaenzi mema ya Membe, ameyasema hayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Utayakuta vyema kunako gazeti hili. Fursa yatangazwa mikopo elimu ya juu. Fursa yatangazwa mikopo elimu ya juu kuhusu wanafunzi 210,169 watakaonufaika kupitia ufadhili mwaka 2023 2024. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Uhuru ukweli daima. Asante sana mtazamaji kuwa nasi katika kurasa za mbele za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania siku ya hii leo Mei 17, 2023. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff wa bado akatabahu Fakir. Tutayeyuka baadaye, kwa sasa tutarejea tena.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxi Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC.
Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.
Naam, karibu tena mtazamaji wa VOT Media. Kwa sasa tunakuletea habari za kimichezo katika kurasa zile za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Lakini tunaanza na gazeti Mwanasport. Gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Hili ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo pekee, na moja kwa moja nianze na kurasa ya mbele katika gazeti hili ambayo inaandika wanetu, all the best wanetu, all the best wanetu, Yanga ya wadhibiti wa South nje ndani, Mayele mzee wapewa rungu, lakini vile vile Marumo wapagawa, Yanga wacheka wajipanga vyema. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. JKT Queens au Simba leo ni leo. JKT Queens au Simba leo ni leo. Tupo live kutoka South. Kumbukumbu yake Kaburu Mafisango alikuwa mtu sana. Kaburu anasema Mafisango alikuwa mtu mzuri sana. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanasport siku ya hii leo. UEFA nusu fainali leo Jumatano. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Manchester City pamoja na Real Madrid saa 4 usiku Etihad. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima inaandika Man City Madrid ni ubabe siku ya hii leo, ni wakati wa historia. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Uhuru ukweli daima. SMS yataka ligi bora, SMZ yataka ligi bora. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 29 gazeti Uhuru ukweli daima. Wolper alilia matunzo. Wolper alilia matunzo. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 21. Lakini gazeti wa Machinga kurasa ya nyuma kabisa inaandika Nabi, matokeo ya mechi ya kwanza na Gallant tumetupa mbali. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Marumo Gallants wa Twitter kuihofia Yanga. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Wagoma kufanya mazoezi ya mwisho madai ya bonasi zao. Lakini Sugu kutoa shilingi milioni 1 kwa goli na tiketi 100 kama motisha kwa Mbeya City. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti wa Machinga kurasa ya nyuma kabisa kwa ajili ya sport leo Jumatano Mei 17, 2023. Wabadu wakatabahu Fakir. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Lakini usisahau pia Sky Lounge haijafungwa, unaweza ukafika pale ukapata mziki wa taratibu ndani ya lounge, lakini vile vile wanatoa huduma ya chakula pamoja na vitu vingine vya kisasa na vya ukweli vinavyokidhi haja ya moyo wako. Bye bye. Ciao.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi, wewe ambaye Upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza ukaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge alafu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.